New baby in town, new baby in town, new baby in town, new baby in town.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Yes, chawa maarufu Chawa Blue kutoka hapa nchini Tanzania, si mwingine ni Baba Levo, ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa amenunua gari mpya kabisa ambalo ni Range moja hivi matata kabisa. So Baba Levo ameamua kushare hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema new babe in town. As you know, Range ni moja ya magari ambayo kwa hapa Tanzania inaonekana yanapendwa sana na mastaa. Mastaa wengi sana wanatumia Range, pia Harmonize anatumia Range. Ukija kwa Chino Wanaman ana Range kadhaa. So watu wengi sana wanapenda sana Range badala ya gari aina nyingine za magari. Hapa Bongo mastaa wanaifagilia sana Range kwa sababu ni gari lenye muonekano mzuri, na pia watoto wa kike pia wanapenda sana haya aina hii ya magari. So ukiwa nalo hili gari basi unaweza ukawapata watoto wa kike wengi sana kwa sababu Range ndo gari ambayo inapendwa sana na watoto wa kike hapa nchini Tanzania. So Baba Levo ameamua kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kama ni moja ya mafanikio ambayo ameyapata mwaka huu 2024. Baba Levo, kumbuka kwamba ni mmiliki wa 7 Media. Licha ya kuwa mmiliki wa 7 Media, pia ni mtangazaji wa Wasafi na pia ni ambassador au balozi wa makampuni mbalimbali. Ni balozi wa makampuni kadha ambayo ana influence kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu Baba Levo ana ushawishi mkubwa sana hapa nchini Tanzania, na pia watu wanaotembelea kwenye chaneli yake kwa siku ni zaidi ya watu hata 800,000 hivyo ambao wanatembelea kila siku kwenye chaneli yake ya Instagram. So inaonekana ni mtu ambaye anafuatiliwa sana hapa nchini Tanzania, ndio maana makampuni mengi yanakuwa yanawekeza kwa Baba Levo. Lakini Baba Levo kama miezi miwili iliyopita aliweza kushare hapa hapa Instagram kuwa gorofa lake linaendelea kujengwa, japo hajashare tena kwa mara nyingine tena gorofa lake limefikia mahali gani, lakini alionyesha kuwa tayari anajenga gorofa lake kupitia, alipiga hela za betting zaidi ya milioni 200. Baba Levo akaamua kuingiza fedha hiyo katika masuala ya ujenzi, lakini pia hajashare ameshare sehemu gani. Lakini Baba Levo kununua magari imekuwa kama ni kawaida, akishanunua gari halikage siku nyingi sana anakuwa analiuza kwa sababu yeye ni mzee wa kamali. Ifahamike kwamba Baba Levo alishaiwahi pewa kama magari mawili na nguli wa muziki wetu Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku yote magari aliyauza, kitu ambacho kilimuuzi sana nguli wetu wa muziki wetu Diamond Platnumz. Aliweza kukwazika kutokana na Baba Levo akipewa magari huwa anayauza pale akiwa amefulia, anaamua kuyauza. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli yetu. Pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section. Je, ni